Baada ya ajira mpya kutangazwa, basi kumetokea picha nyingi sana kwenye mitandao ya kijamii na zikiwa zina trend zikionyesha watu wakiwa na vumbi, kuonyesha kwamba ndio wamefika sehemu ya ajira mpya, kuonyesha mazingira wanayoenda sio mazingira mazuri. Sasa mkuu wa mkoa wa Kigoma Tobias Andengenye amekanusha taarifa na clip mbalimbali zinazosambaa mitandaoni ambazo zinaonyesha kwamba watu ambao ni wafanyakazi wa ajira mpya za serikali wakiwa wamechafuka baada ya kuwasili mkoani humo kwa ajili ya kuanza kazi katika vituo walivyopangiwa. Andengenye ameyasema hayo alivyokuwa akizungumza na waandishi wa habari mkoani Kigoma, ikiwa imepita zaidi ya wiki moja toka serikali itoe ajira mpya, ambapo mbali na mambo mengine amesema serikali imetoa zaidi ya bilioni 455 kuboresha miundombinu Kigoma. Aidha, Tobias Andengenye amewahakikishia watumishi waliopangiwa Kigoma ni sehemu salama na mazingira yake ni mazuri na rafiki kwa kila mtu, na wasipotoshwe na mitandao ya kijamii. Kigoma ya sasa siyo ya zamani.
Maana ya ajira mpya kuripoti Kigoma, na inaonyesha mtu mmoja amechafuka kwa vumbi, na wanasema ndio anaripoti huko Kakonko, Kibondo. Tuipuze, huu ni uzandiki. Sisi tumepita kwenye barabara hizo wanazozisema, na sisi tunafahamu vizuri maendeleo yetu, na sisi tunaendelea kumshukuru sana Mheshimiwa Rais wetu. Wakandarasi wanaendelea kuchapa kazi bila kusimama. Hakuna mkoa mwingine ambao kuna kilomita takriban 400 zinajengwa zaidi ya huku kwa kiwango cha lami, zinajengwa Kigoma. Na kwa habari njema, sasa hivi kuungana na Tabora tumebakiza kilomita 14 pale Kichagu Kazilambwa. Mimi huwa ninahesabu kila nikipita nabonyeza kwenye gari, na ambazo pengine tukienda tena safari nyingine tutakuta wameshafungua, maana walikuwa kwenye hatua za mwisho. Lakini pia mnaona kasi ya mkandarasi kutoka Malagarasi kwenda Uvinza. Kazi kubwa sana kwenye ujenzi wa barabara ni pamoja na madaraja, na ambayo ujenzi wake unaenda kwa kasi kwenye hicho kipande cha kilomita 51. Ninajua madaraja yakiisha, hiyo kazi ya kumwaga sijui CRR sijui kitu gani na nini, hiyo itakwenda kwa spidi kubwa kabisa. Na habari ya changamoto ya barabara itafukiwa kwenye kaburi la sahau hivi karibuni. Ninajua Mheshimiwa Rais wetu alikuja pale Kasulu akabonyeza kitufe cha kuiunga Kigoma na gridi ya taifa. Nyie wote ni mashuhuda. Ulikuja umeme pale megawati chache tu 13 zitusaidie changamoto hii ya muda. Lakini alikuwa anafanya hivyo kama kuashiria programu 4 za kuleta umeme wa uhakika katika mkoa wa Kigoma. Programu ya kwanza ni kutoa umeme wa kilovoti 400 kutoka Nyakanazi kwenda Kidahwe. Wale waliopita kutoka Nyakanazi, naomba mwe mkitoka Nyakanazi mnakuja huku, mwe mnaangalia upande wa kushoto. Zinajenga tawa, yani ule umeme wa kweli wa yale manguzo ya chuma, kama vile ni minara ya kutaka kuwekea sijui minara ya simu whatever. Inajengwa kwa kasi. Tunategemea mradi huo ukamilike kufikia Januari mwakani. Kilovoti 400. Hakuna kiwanda chochote hata cha kutafuna vyuma kitakachohitaji umeme mkubwa zaidi kuliko ule. Hiyo ni programu ya kwanza. Programu ya pili, sote ni mashahidi na tunakumbuka Mheshimiwa Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Philip Isdor Mpango Mwana Buhigwe aliweka jiwe la msingi la kituo cha kupozea umeme pale Nguruka. Umeme ule ni ule ambao unatoka Kaliua. Ukishafika pale Nguruka ndio biashara imeishia pale, kwa sababu mpaka Nguruka umeme si unatoka mjini huwa unaenda Nguruka. Sasa ni nguzo zile zile zitakazotoa umeme kutoka pale Nguruka kuleta mjini. Yaani tunageuza tu umeme, zile za kuletea zitakuwa ndio za kupelekea. Kwa hiyo na kule wanaendelea, wale wanaopita karibuni mnaweza kuona nguzo zinaendelea kwa kutoka Kaliua kuelekea Nguruka. Ikishaungwa hiyo tutapata umeme wa kilovoti 132. Ukiachia huo wa kilovoti 400, hiyo ni programu ya pili. Waliopita njia ya kwenda Mpanda hivi karibuni wataona pia umeme unatoka Mpanda kule unakuja kidogo kidogo kuja Uvinza. Huo ni mradi wa tatu. Lakini hivi tunavyoongea tayari mkandarasi yuko site kwa ajili ya ujenzi wa bwawa la kufulia umeme kule Mgamba au Igamba, sipo naitwaje, Mgamba kama hicho Mgamba. Pale umeme utazalishwa megawati 49.9. Mkoa wa Kigoma utakuwa mmoja kati ya mikoa michache inayoshiriki kuzalisha umeme wa kuingia kwenye gridi ya taifa. Sasa tunataka mama yetu afanye nini jamani? Yaani mtu ameenda kuokota picha huko ya vumbi, ameenda kutengeneza kufanya photo shooting, akatuletea Kigoma. Sisi tunataka tuwaambie watu ni uzandiki, ni upotoshaji mkubwa. Kigoma inasonga mbele kwa kasi. Kigoma ukihesabu katika mikoa ambayo ina safari nyingi za ndege, sisi nafikiri ukiondoa Bukoba, ukatoa Mwanza, ukatoa Kilimanjaro, ukatoa Arusha, Dar es Salaam, Dodoma na Mbeya, tunaofuatia ni sisi kwa wingi wa safari za ndege. Ukiachia changamoto ya kusema ndege ni chache, maana wasafiri sisi wako wa kutosha. Huko sisi tulishapita kwa kukosekana watu wa kupanda ndege. Sisi sasa hivi ugomvi wetu nani apewe tiketi, nani asipewe. Na kwa sababu hiyo pia uwanja wa ndege pale ulishasainiwa mkataba ili taa za kuongozea ndege ziweze kujengwa katika kiwanja cha Kigoma, ikiwezekana hata usiku safari ziweze kufanyika bila ya kujali kama ni mchana. Wanajenga pia na tawa ya kuongozea ndege ambayo za wenzetu kuzikifeli nini za blue ni biashara ile pia, ili ukitumia mnara wa mwenzio kuongozea ndege lazima ulipie. Watajenga pale control tower nyingine, watajenga pale jengo la kisasa la abiria ambalo lina uwezo wa kuwahudumia abiria 400,000 kwa mwaka mmoja, jengo la ghorofa. Tunaunganisha pale uwanja wa ndege, pale kuna vumbi, unatoka kwenye ndege tena unapita kwenye vumbi kidogo, alafu ndio uunganishe kwenye lami. Muda si mrefu pale utakuwa unatereza tu. Ukitoka pale unataka kwenda Lelwe, unataka kwenda wapi, unataka kwenda sehemu gani, unataka kwenda Kasulu, hautagusa vumbi tena ukitoka airport. Na programu itakayofuatia ni kurefusha huo uwanja kutoka sasa hivi njia ya kurukia yenye urefu wa mita 1800 ili ifike 3000. 3000 manake Boeing ikija hapa, Dreamliner inakuja hapa na inaruka tu. Sasa hayo ni machache. Ukienda kwenye maji huko tayari tunafahamu kabisa kwamba meli ya tani 3000 itajengwa Ziwa Tanganyika ili ichangamshe shughuli za biashara katika ziwa hilo. Lakini pia meli ya abiria 600 na tani 400 za mizigo, sisi tunataka kusafiri na mizigo yetu, itajengwa pia. Hizo ni mbili mpya. Wakati huu lazima tukumbushane kwamba MT Sangara sasa hivi iko kwenye majaribio, maana kama ni ukarabati ulishafanywa wa kutosha. MT Sangara yenyewe huwa inabeba mafuta tani 400,000, ibebe mafuta ili iwe ni biashara pia ya kupeleka mafuta DRC, ya kupeleka mafuta Burundi. Tuokoe pia magari haya kulazimika kupita Mnanila, yanazunguka yanaenda kupeleka mafuta mpaka Bujumbura, yatakatiza tu hapo. Hiyo ni kazi ya Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na hata zile meli zetu mbili, ikiwemo ile ya kihistoria yenye umri wa miaka zaidi ya 100, MV Liemba, nayo pia inaenda kukarabatiwa. Mipango iko mbioni na serikali imeahidi kutoa fedha ili ile meli irudi. Ni meli ya kihistoria. Na mwisho pia mnafahamu wakati MV Bukoba ilivyopinduka tulisikitika sana kwa sababu zilitengenezwa pamoja na MV Mwongozo. Mwongozo iko kwenye maji pale. Ni nia ya serikali kuhakikisha Mwongozo nayo pia inatengenezwa, inakuwa kama mpya na inawahudumia wana Kigoma. Sasa haya ni mambo machache nje ya miradi ya miundombinu ambayo hapa naomba nisiseme kwa sababu hiyo mnayo huko mliko. Madarasa, zahanati, vifaa tiba, vituo vya afya. Ama sio jamani? Sasa hiyo nisihitaje kwa sababu hiyo nyie mnaijua zaidi hata kuliko mimi, maana inatekelezwa kwenu. Mimi nilisemea hii michache tu Hasa hasa baada ya hiyo taarifa ambayo inaenea kwenye vikatuni. Kwa hiyo niungane na nyie tuendelee kumshukuru sana Mheshimiwa Rais. Ametuheshimisha sana. Amesema kwa dhati kwamba anaofungua mkoa wetu uwe kitovu kikubwa cha uchumi na biashara katika ukanda huu wa Magharibi. Amesema na anatengeneza mazingira, maana rais hawezi kuleta bidhaa huku za kuja kufanya biashara. Hakusema anakuja yeye kufanya biashara, anataka kufanya huo mkoa. Anafanya hivyo kwa kutengeneza vile vitu vyote ambavyo vinatakiwa ili sisi hapa tuwe kitovu. Na ikimpendeza mwezi ujao tunasubiria maelekezo zaidi, lakini atakuja aweke jiwe la msingi kwa ajili ya SGR kilomita 506 kipande cha Tabora kuja Kigoma. Na pia mjue wakati hiyo inafanywa hivyo, tayari alishaahidi kwamba atatafuta yeye mwenyewe pesa ili aone namna ambavyo anaweza akaextend kipande kilichobaki cha kutoka Uvinza kwenda Msongati. Hiyo hiyo ya SGR. Kweli nchi yetu inafunguka na mkoa wetu unafunguka. Huo ni uchumi mkubwa. Tunapata vipande viwili vya reli katika mkoa wetu, ni uchumi huo unakwenda kwa kasi ya kwenda mjini, na hiyo nyingine inatoka Uvinza inapita Buhigwe na maeneo ya wilaya ya Buhigwe, maeneo ya wilaya ya Kasulu, inakwenda Msongati. Kwa hiyo baadhi ya vijiji katika wilaya yetu vitapitiwa na huo muundombinu. Niwaombe tu kuendelea kujenga utayari, kuendelea kujenga utayari, kuendelea kushare na wananchi wetu taarifa hizi. Maendeleo yanataka maandalizi, maandalizi hata ya kifikra, ama sio jamani? Akija mgeni, hata kama hauna utaratibu wa kuoga, huwa tunaoga siku hiyo, unapaka na mafuta kidogo. Tuanze kuoga sasa ili kuupokea uchumi huo mkubwa ambao Mheshimiwa Rais alituahidi na anafanya kweli.